Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu, anauliza Shikamoo bosi. Chai iko ready.
Oh. Iko tayari?
Ndio.
Kwani mimi nani kwa hii nyumba? Eh? Na ikiwa chai kwa vikombe za plastiki kwa nyumba yangu. Kwani mimi siheshimiwi kwa hii nyumba? Mapasta wanakuja kwa hii nyumba wanapewa vikombe safi. Mimi napewa kwa vikombe za plastiki. Eh? Hizi vikombe nani alinunua?
Baba Shadrack haizi akaniheshimu mimi kama mke wake. Mbona ananiongelesha hivyo? Baba Shadrack, nini mbaya na wewe? Mbona hujakunywa chai? Mchungaji ni mtu wa kuheshimiwa, na akija hapa kwetu hatuna budi ya kumpa heshima zake.
Mchungaji na mimi, nani wa maana kwa hii nyumba? Nani wa maana kwa hii nyumba? Hii nyumba ni yangu. Hizo vikombe ni mimi nimenunua. Mchungaji mnamheshimu anakuja kuchunga hapa kama nani? Eh? Nina kuku wala kondoo wa mchungaji kuja kuchunga kwangu? Toka hapo wewe. Enda kabisa.
Kuja hapa.
Baba, baba.
Mama, habari yako?
Nzuri.
Umeshindaje?
Touch me.
Nimeshinda vizuri mwanangu, karibu nyumbani.
Ah, nataka baba yuko.
Yuko kwenye chumba cha kulala.
Anafanya nini?
Analala.
Okay.
Yuko tu peke yake.
Baba.
Baba. Nini?
Nimefukuzwa school fees na wamesema kesho nisiende shule bila school fees.
Kwa hivyo
Unipatie school fees niende nilipe shuleni. Sitaki kushinda nyumbani mimi.
Mimi ndo nilikuzaa peke yangu.
Kwanza
Mamako anafanya kazi wewe. Enda mamako akulipie.
unakumbuka ile siku nikikwambia uninunulie vitabu ukakataa?
Toka hapa, enda mamako akulipie.
Wewe uko tu na pesa ndio utakangi kunilipia fee.
Nenda.
Mama, baba amekataa kunilipia fee. Na anaongelesha vibaya sana. Huyo si act kama baba yangu. Nirudishe tu kwenye ulinizaa tafadhali. Huyo si baba yangu. Ukisikia mazungumzo ananiambia ni kama si baba yangu. Ni heri unirudishe tu kwenye nilizaa.
Huyo ni babako, usiongee hivyo tena. Nafaa umheshimu. Shadrack, mbona unaongelesha Shadrack hivyo? Huyo ni mwanao wa damu yako. Hutaki kujukumika kwa mwanao wa kipekee, hiyo sio vyema.
Si unafanya kazi?
Sio vyema mume wangu.
Si unafanya kazi? Hata wewe unaweza mlipia.
Sina hela, ningekuwa na hela ningemlipia, lakini wewe una hela na hutaki kujukumikia.
Kazi unafanya unapeleka wapi pesa? Mtoto mtukutu mimi namlipia aje karo? Tokeni mwende ama niwafukuze nyinyi wote kwa hii boma.
Shadrack, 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 wacha nikwambie, acha kufikiria. Huyo ni baba yako, usimdharau, mheshimu tu kama baba yako.
Mimi nimechoka Kobe, nimechoka kabisa.
Hapana, hapana Patrick, hapana Shadrack, haki usiseme hivyo haki, usichoke. Huyo ni baba yako, vumilia tu kila kitu anasema. Tafadhali Shadrack.
Ya, ama niache tu kanisa. Hii mambo ya Ukristo hata ndio kama inaleta maneno hapa.
Hapana, hapana, usiseme story na kanisa. Unaona nini Shadrack? Shadrack, kanisa ni muhimu sana. Sasa kitu yenye mimi nitakwambia, heshimu babako na pia kanisa usiache. Hiyo tu ndio mimi naweza kuomba. Tafadhali Shadrack, usiniangushe. Shadrack, wacha kufikiria, sawa? Usifikirie sana. Hata vile umeongelesha babako hivyo, enda tu kamwombe msamaha. Sawa Shadrack?
Au.
Ah, Shadi.
Kosh, mimi nimechoka na hii maisha bana.
Shadi, kwa unalia nini?
Hey, bana baba ameniongelesha ufala huko ndani bana.
Naye hata kama ni kulia, machozi unajua si ya mwanaume. Hebu nieleze nini imefanyika leo?
Nimetoka tu shule kwenda kuambia baba nipatie school fees. Ananiambia ati nirudi kwa mama yangu. Mimi nimeona tu nimechoka na hii maisha, nitaacha shule.
Hapana.
Kudanganya.
Hapana, story na shule. Shadrack, tafadhali usiache. Akijaribu kumwongelesha, juu mimi namwambia anasema ataacha shule, ataacha kanisa. Shadrack.
Mwambie.
Shadrack.
Hata najua ushamwambia.
Shadrack.
Shadi. Acha nikuambie. Unaona mimi penye unaniona hapa? Sikuwa na uwezo wa kulipa karo, lakini nimefanya mtihani hadi nikamaliza shule. Niliacha huko arrears, unasikianga arrears. Lakini nimaliza mtihani wangu. Sasa hivi tunaona nimeajiriwa hapa kwenu. Si mimi nafanya kazi, napata pesa. Kwa hivyo usichoke na maisha. Maisha ni kujikaza, unasikia? Umesikia bro?
Hata mimi Shadrack, Shadrack, huku nje maisha ni kung'ang'ana.
Tulia bana. Acha niende zangu bana. Kweli.
Hata mimi sikumaliza shule. Sikumaliza kabisa, but ilibidi nimeenda kuongea na shangazi yangu akanisaidia, nikarudi shule nikamaliza. Unacheki? Sasa pia wewe wacha ku give up. Ukifikiria sana hata utawaza sana hadi hata utaumwa na kichwa. Shadrack.
Ah, vipi? Uko mzima? Eh. Ile kazi namna gani? Kazi inaendelea namna gani huko? Oh, imefika.
Niko njiani saa hizi. Naja saa hizi. Dakika 30. Niko njiani. Haya. Kobi, niletee baki yangu huko.
Sawa boss.
Boss, naendelea tu na kazi.
Eh.
Aha.
Tajoi.
Mmepotea sana wana CU.
Mmepotea sana.
Mmepotea. Mko aje?
Tuko poa sana.
Karibuni sana.
Karibu, karibu, karibu.
Yes. Karibu.
Sasa Kobi.
Poa sana.
Wachungaji.
Hey, mchungaji karibuni.
Yeah.
Asante.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante sana. Tumefurahia.
Siku hizi umepotea. Sijapotea, ni shughuli tu.
Hata kanisani huonekani jameni.
Hapana, nitaonekana. Ni vile nakuanga na shughuli shughuli.
Okay.
Karibuni pastor.
Asante.
Asante kabisa.
Mjisikie mko nyumbani.
Tumefurahia kwa mkaribisho. Mama ako?
Mama ako, acha nimuite.
Sawa.
Mama Shadrack. Mama Shadrack.
Naja.
Kuna wageni. Hey, karibuni sana.
Asante.
Karibu.
Nashukuru.
Karibuni sana, sikieni mko nyumbani sana.
Asante sana.
Umepotea sana.
Niko.
Mchungaji.
Yes, Mutiani.
Acha niite Shadrack.
Ako karibu.
Wajue. Ako karibu.
Sawa, mwite.
Sawa. Shali,
Habari mama mchungaji?
Mchungaji.
Umetupotelea sana.
Mchungaji.
Sijapotea. Shughuli ndio zimekuwa mob lakini niko. Naendelea vizuri na neno la Mungu.
Asante sana. Nafurahia ujue.
Habari yako mchungaji?
Salama sana Shadrack.
Bwana asifiwe.
Amen. Uko mzima?
Shadrack umepotea?
Hata kanisani hatukuoni jameni.
Sikupotea bana. Atakuja kanisani, ni tu maneno tu ya nyumba hiyo na hainiruhusu kuja kanisani, lakini nitakuja kabisa.
Mungu atatenda.
Tuombe kwa jambo gani kwa hii nyumba? Kwa baraka, kwa nini? Ujue Biblia inasema nitafuteni na mimi mtanipata.
Ningependa uombe juu ya amani, hatuna amani kwa hii nyumba. Mume wangu hasikiki kabisa, Baba Shadrack hataki kujukumika kama mume wa hii nyumba. Mtoto wake wa kipekee hataki kumshughulikia. Ningependa sana mpende kuombea hiyo hapo mahali.
Mungu wa Israeli.
Imekuwa ni shida sana.
Asante. Kabla tujaomba, ningeomba mwenzangu some neno kidogo, kwa sababu hili neno ndilo chakula chetu cha uzima.
Kweli. Haya, tutasoma neno la leo hasa latoka katika kitabu cha Isaya 61. Haya ya kwanza yasema hivi: The Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to bind up the broken heart, to proclaim freedom for the captives and release from darkness for the prisoners.
Oh yes. Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Neno la Mungu linasema wale ambao wamefungwa tukuje tuwatangazie kufunguliwa kwao. Na roho ya Bwana i juu yangu, na mkono wa Bwana umetupaka mafuta. Kwa hivyo hii mambo ingine ni kupita inapita, na shetani huwa anawinda penye baraka siko. Kwa hivyo mimi ningekupatia wewe ni ndugu yangu, mimi ni msasi wako wa kiroho. Mambo ya hii dunia isikufanye huwa unarudi nyuma. Na mama, Biblia inasema ya kwamba wewe ndio utafanya mume wako apatilike kwa kufutiwa kwa mwenendo wako mzuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tupate ka worship kamoja, alafu tuwaweke kwa maombi, baadaye tuendelee na shughuli mbele.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana wa majeshi, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Sante Mungu wa Israeli, hakika wewe ni mwema mwingi mwenye rehema.
Ndio.
Mungu wa Israeli, ulisema katika nyumba tutakayoingia, Baba, wakitukaribisha tuingie na tukae katika hiyo nyumba.
Oh yes.
Hakika Mama Shadrack ametukaribisha katika hii nyumba yake.
Yeah.
Mungu wa Israeli, ulisema popote tutaingia tutangaze baraka hapo. Mungu wa Israeli, natangaza baraka na amani sikakae katika hii nyumba.
Ndio.
Baba, tutakaporudi tusikie ushuhuda ya kwamba mambo imeanza kubadilika katika hii nyumba.
Oh yes.
Lolote sijaomba Baba yangu uweze kuniombea. Na kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu nimeomba na hata kuamini.
Oh Baba.
Amen.
Amen.
Karibuni, karibuni sana pastor.
Shadrack, wewe ndio nguvu ya kanisa.
Ndio pastor.
Shadrack, ukuje kanisani, mtu wa kutuimbia worship hakuna.
Najumuika, najumuika.
Shadrack, tunakuhitaji kanisani. Mungu ametenda.
Nitakuja this Sunday nitakuwa huko.
Okay, tutafurahi sana.
Wakati wote mnakaribishwa.
Amen.
Haya.
Amen.
Karibuni tena mchungaji.
Asante.
Sawa.
Okay, haya, mbarikiwe.
Asante.
Haya.
Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Unachopanda leo ndicho utakachovuna kesho. Maamuzi yako leo, matokeo yako kesho. Amua mbaya leo, lakini majuto yako kesho. Majuto huja baadaye. Majuto, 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 oh majuto, oh majuto.
Kinywaji changu kinaisha, sioni mtu wa kuniletea. Festo! Festo! Wapi Linda?
Linda yuko?
Kujeni hapa haraka sana. Mambo hii boma mmenishinda kabisa. Kujeni hapa haraka sana.
Eh.
Mimi nawatafuta siwaoni, mama yenu huko ananisumbua, nyinyi mnanisumbua, mnataka nini?
Uko na kamnyweso? Wewe baba anatuita.
Kuja hapa, kuja hapa. Kujeni hapa. Mtoto wangu. Yes, Linda.
Eh, baba.
Naam baba.
Mama yenu ananisumbua sana. Mimi nafika mahali nashindwa ni nini. Kila mara kanisa, kila mara sijui nini, onja kidogo.
Amefanya nini?
Ananisumbua kila mara, anasema sijui kanisa, sijui nini, anataka kuharibu utamaduni wetu.
Kanisa ni kitu ya muhimu sana baba.
Achana na mama.
Hapana. Hata unataka unanikasirisha sasa. Eh?
Hapana, kanisa ni kitu ya muhimu.
Wacha kuniambia mambo kama hiyo. Ni nini unaniambia sasa?
Watu wa kanisa wanatoka kwa maombi kutujenga.
Hapana, sikiza.
Festo.
Mimi ninajua jambo muhimu kwanza ni utamaduni wetu. Tusipofuata utamaduni wetu tutapoteza mambo mingi sana. Mnanikasirisha.
Ai.
Sijui ninasema nini?
Baba yuko sawa. Baba yuko sawa.
Hapana. Festo, pia umeanza kujiunga katika mambo ya
Unaniambia nini?
Kanisa.
Linda, unaniambia nini wewe?
babako.
Pastor abaki kanisa.
Hii mambo wapi fimbo yangu?
Hapana.
Baba.
Iza.
Mimi sitaki hii maneno sasa.
Hapana, Festo, Festo.
Eh?
Baba iza.
Nitakaa namna gani kama nyinyi hapana sikia mimi nikiambia nyinyi? Sitaki hii maneno.
Hata sister yangu mimi nakapenda.
Eh? Mimi hata
Ah, ah, Festo
Baba.
nimekasirika sasa na mambo yenu
manza gani?
Baba.
kabisa.
Manza gani?
Baba.
Mimi sitaki kuniambia hivyo.
Ai.
Baba.
Utamaduni mnataka kuharibu kila mara, eh? Ni nini mnaniambia hivyo?
Baba.
Festo tulieni.
Baba yenu ananisumbua sasa hivi, hako wapi? Ameenda wapi? Eh?
Ako kwa nyumba.
Anafanya nini kwa nyumba?
Baba.
Eh?
Ako anasoma.
Mimi sitaki hiyo tabia. Nataka mfuate utamaduni wetu mahali hapa. Kinywaji lazima inunuliwe, eh?
Festo, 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 Festo hizi hapana.
Wacha kijana wewe kunywa.
Hapana.
Ninasema ukunywe na unaanza kusumbua hapa hivi. Kama hutaki kukunywa kufuata mambo yangu, utaona. Festo kunywa, wacha mimi nakuja hapo sasa hivi. Eh? Wapi fimbo yangu? Mimi nimekasirika sana. Wapi fimbo yangu? Eh? Ako wapi? Wewe unataka kufuata tabia mamako? Eh? Ni nini tunasumbuana na nyinyi?
Baba.
Unafuata tabia mamako?
Baba tulia.
Eh? Unataka kufuata tabia mamako?
Baba tulia.
Hapana, hapana.
Odi.
Karibu.
Mchungaji.
Yes.
Mchungaji. Mchungaji.
Karibu.
Karibu pastor.
Asante sana. Habari ya ndugu?
Mzuri, mzuri, mzuri.
Kwa mzuri pastor.
Uko mzima? Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Karibu, karibu. Ya.
Pastor.
Asante.
Mama. Tuliite mama wewe.
Uko na wageni hapa, njoo haraka.
Unaitwa.
Patia baba kiti.
Pastor.
Patia baba.
Aba. Aba.
Salama sana. Uko wazima?
Habari ya masiku mama. Niko salama. Niko salama. Karibuni.
Sasa hii mambo gani hii sasa?
Asante.
Tulikuwa tunapita tukaona hatuwezi kupita bila kuwasalamia.
Umefanya vizuri. Karibu.
Usijali, tuko sawa.
Tuko sawa, tuko sawa. Tuko sawa.
Hii itakuja kuisha tu. Tupige magoti tuombe.
Sasa alikuwa anakombana huyu.
Nini? Sasa na nyinyi ni na kina nani kwanza?
Sisi ni watumishi wa Mungu, tunashiriki na mama katika kanisa ya Bethel Holy Spirit.
Nyinyi ndio mnaharibu mke wangu mkizunguka na yeye mkisema mnashiriki, mnakataa kufanya, mjue utamaduni upo. Mbona mnafanya mambo kama hiyo?
Baba hizo, baba.
Baba tulia.
Baba, wacha watu ombee.
Haikuandikwa na mama yangu, haikuandikwa na baba yangu, lakini nasema atakaye nitafuta kwa bidii, huyo ndiye atakaye niona.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Baba, baba, baba.
Baba tulia, tulia.
Baba.
Ndugu yangu, ningependa kupatia ushauri. Hasira ya haraka haitakusaidia.
Okay, nimesikia.
Na hii mali ambayo uko nayo tena ni ya huyu Mwenyezi Mungu. Anaweza kukuchukua na uache hii mali. Anaweza kubariki na kunyang'anya hii mali.
Naam.
Ndio maana unaona sisi tunakwamilia hii baraka za Mwenyezi Mungu. Hizi baraka za dunia hakuna mahali zitakupeleka. Ukisoma hii maandiko, haikuandikwa na mimi, haikuandikwa na mama yangu, haikuandikwa na baba yangu.
Ndio.
Lakini nasema atakaye nitafuta kwa bidii, huyo ndiye atakaye niona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mimi nimekuja tu kuwasalamia, nimekuja tu kama ndugu zangu, nimekuja kama majirani ili tusaidiane kwa jambo mbili. Sasa ukisema tamu ya ukoo, tamu ya ukoo, miungu yenu, angalia kijana yako wewe unamaliza yako, kijana yako na yeye utamsaidia namna gani?
Mimi sasa mimi niko tu sawa.
Mimi nasema kwa sawa, lakini umewahi uliza baba yako akiondokea ulimwengu atakuachia nini?
Yeye hawezi ondoka huyu.
Sawa sawa, tuamini. Sante Mungu wa Israeli, Baba mwenye rehema, na kurudishia shukurani, nasema ni asante.
Baba, nachukua hao wapendwa na wakabidhi mikononi mwako. Mungu wa Israeli, najua ya kwamba hakuna lisilowezekana mbele yako. Baba, hakika ulitengeneza njia pasipokuwa na njia, ukafunjafunja milima, ukatengenezea wana wa Israeli njia. Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Paulo wakati alikuwa Sauli ukambadilisha akawa Paulo. Huyo alikuwa mtu mkaidi, mtu jambazi, lakini Baba ulimuponda ukamfinyanga akarudi katika njia zako.
Amen.
Mungu wa Israeli, hawa ndugu na hii nyumba na wachukua na wakabidhi mikononi mwako. Baba, lolote sijaomba Mungu wangu weza kuniomba. Hakika kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu nimeomba na kuamini.
Amen.
Hiyo ni kazi
Kwa jina la Yesu. Mungu atatenda.
Mama Linda, sisi wacha tuondoke.
Sawa Pastor, tunashukuru sana.
Asante.
Mama Linda, ukuwe na imani kwa nyumba yako.
Imani na mkuje kanisani. Mungu ametenda.
Bye bye.
Haya, asante.
Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Unachopanda leo ndicho utakachovuna kesho. Maamuzi yako leo, matokeo yako kesho. Amua mbaya leo, lakini majuto yako kesho. Majuto huja baadaye. Majuto, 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 oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu.
Shadrack, kwa nini hujafika shule?
Mwalimu,
Haujafika nyumbani?
ni maneno ya huko nyumbani yenye nilifanya siwezi enda huko saa hii. Tuligombanishana na mzazi juu ya school fees vile nilifukuzwa. Sasa siendi nyumbani saa hii.
Kwa nini huendi nyumbani?
Nikienda huko tena tunaweza korofishana na mzazi na sitaki. Kwanza babangu. Babangu ananifanya maneno nyumbani.
Tutaona venye tutafanya. Sasa kwa nini hata vitabu shule, nguo zimetapakaa?
Itakuwa tu sawa mwalimu. Itakuwa sawa.
Unataka nikusaidie aje?
Sasa tu niende nyumbani.
Haya.
Baba, nimefukuzwa tena karo.
Kwa hivyo
Naomba unipatie pesa nirudishe nipeleke shuleni ili niketi huko.
mbona huwezi ambia mama yako? Kwangu ndio unaonanga. Navuna wapi pesa mimi?
Si wewe ndio uko na pesa kushinda mama. Wewe ndio unaendanga kazi.
Navuna wapi pesa mimi? Natoa wapi pesa?
Si unafanya kazi baba.
Mamako hafanyi kazi.
Mimi naonanga tu mamangu akiwa hapa.
Eh.
Sijai muona akienda kazi.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo unataka
Nisipatie karo nipeleke shuleni.
sina pesa, ambia mama yako akulipie.
Mimi sioni. Naona unataka nikuwe jambazi. Naona unataka nikuwe jambazi. Na nikiwa jambazi, nitaanza tu na wewe.
Ah.
Wewe ndo naanza na wewe juu.
Mimi sasa.
Unakataa kunilipia karo. Nikiwa jambazi naanza na wewe. Unataka nikuwe kama vijana wengine wako huku nje? Ndaanza na wewe nikiwa jambazi.
Kwa hivyo unataka kumaanisha utanitishia maisha?
Ndaanza na wewe.
Usipolipia huyu mtoto karo, atakuja kusumbua sana wewe.
Kwa hivyo mko pamoja?
Si ati hatuko pamoja.
Pamoja?
Yako gani mama? Tulia kwanza, keti.
Niko na shida. Niko na shida, chief.
Shida gani?
Mume wangu hataki kulipia mtoto karo. Mtoto akijaribu kujitetea kwake anampiga. Hadi mimi mwenyewe amenipiga.
Jina yako waitwa nani?
Tafadhali nisaidie. Jina yangu naitwa Valentine Kaguru.
Valentine
Kaguru.
Kaguru. Bwanako? Bwanako anaitwa nani? Ama pia umjui? Tulia mama, tulia. Sema majina ya bwanako.
Morris Kaguru.
Morris Kaguru. Umesema haitiki kulipia mtoto school fees.
Ndio,
Mtoto ni wake kidamu ama ni mtoto ulitoa tu huko unamletea?
mtoto ni wake kabisa, ni wake.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Shadrack Kaguru.
Shadrack Kaguru. Sema shida yako sasa mama.
Naomba unisaidie. Mume wangu halipii mtoto school fees na ananipiga. Mimi nikijaribu kujitetea nimwambie alipie mtoto school fees, hiyo ananipiga kabisa, hataki kumlipia. Please nisaidie tu ukipenda.
School fees umesema alipi.
Halipi school fees kabisa.
Na pia anakupiga. Unaongea kuhusu jana ama ni leo?
Hadi leo amenipiga. Tukiongelea tu kuhusu school fees na mtoto, hiyo haezi sikiza, ananipiga. Please nisaidie.
Uko na uhakika unachosema?
Ndio,
Unajua hii ni kesi inaweza enda hadi huko mbele. Natumai uko na uhakika unachosema. Haya. Hii itabidi huyo bwanako ataletwa tu huku. Bwana Afande, nakuhitaji tu hapa saa hii.
Yes, Madam Chief.
Nakutuma kwa huyu mama, uende mkuje na huyo bwanake.
Yes.
Anamchapa kila siku.
Okay.
Shika hii summon. Saa hii saa hii. Nahitaji huyo baba hapa. Amesema anaitwa Bwana Morris.
Yes, Madam Chief.
Harakisha Afande.
Mama yuko mkatende? Kwa mbele nini sisi?
Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Unachopanda leo ndicho utakachovuna kesho. Maamuzi yako leo, matokeo yako kesho. Amua mbaya leo, lakini majuto yako kesho. Majuto huja baadaye. Majuto, majuto.
By the way, mliona ile game ya jana?
Si ndio?
Ah, by the way, jamaa alishinda kuchukua ile kikombe.
Eh.
Aish, hakuna game watawahi shinda.
Nilikwambia tu jamaa wanashindanga tu njaa. Hawezi shinda
Na by the way,
Ai.
kikombe.
Wazae, oye, karao, karao.
eh,
Karao.
Makarao, karao bwana. Afande.
Vijana. Unaona kama bwana. Hao vijana wanaepa. Kwani hapa kuna nini kwa hii boma? Kila mtu anakimbia kimbia hapa marathon. Ni kama kiganja kutoka hoteli. Ala, kwani hapa kuna shida gani?
Sweetheart. Kwani umeniletea afande?
Wewe unapiga piga wewe mama.
Ah, hapana.
Huyu ni bibi yako?
Huyu ni sweetheart wangu.
Sweetheart wako unampiga unafanya pita hati.
Hapana afande.
Nini? Ni ukweli? Nakwambia wewe mambo yako nakwambia ni magumu sana. Wewe nimesikia kwa tumekuwa kwa station.
Nimekupiga? Wapi?
Ulinipiga mara mingi sana.
mimi
Huyu ni mtoto mdogo anaongea.
Venye nakuanga nampenda
Wewe unanipiga mara
Unampenda?
sana.
mingi sana, si mara moja wala mbili.
Ukimpenda ndio unaendelea kumpiga. Kichapo inaendelea venye unaendelea kumpenda.
Siwezi mpiga, huyu ni mke wangu nampenda sana.
Unampenda? Sasa hata hivi endelea kumpenda. Nimekuletea hapa arresting warrant. Hebu ipitie hapo isome haraka haraka. Hatuna muda. Harakisha mzee, uko na kiburi sana.
Kiburi kama wale vijana wamekuwa ndio unakimbia kimbia una hapo unatuonyesha hapo. Kuna kiburi sana mtaa.
Shadrack, kuja.
Mimi niende kwa chief?
Ni wewe kwani unaongea na nani? Kwa chief.
Kufanya nini kwa chief?
Sikujua makosa yako nimekwambia.
Makosa yangu gani?
Eh?
Makosa yangu gani?
Makosa ya kupiga bibi.
Siendi kwa chief mimi. Mimi nataka kwenda nataka kwenda kwa chief mimi.
Unatupa Mzee uko na Mzee uko Uko na kiburi aje mzee?
Nataka kwenda kwa chief mimi. Eh? Kuna kiburi aje mzee?
Amka haraka twende. Amka. Amka twende. Uko na kiburi sana hii sumbua hapa mama hapa. Hebu twende haraka. Twende.
Hapana, utakula 200.
Nakupata tu wewe.
Utakula 200.
200 ona mimi nakaa kula 200 wewe.
Sukula kitu kidogo hapana.
Haraka twende bwana. Wewe uko na kiburi sana wewe. Twende.
Sukula kitu kidogo hapana.
Kidogo mimi sikula kidogo nakula kikubwa bwana.
Eh.
Eh? Unaona mimi nakaa kula kitu kikubwa.
Kula kitu kidogo hapana.
Anakupiga?
Hey, niaje manze?
Ah, natisha.
Hey, naona mko poa?
Fiti labda wewe.
Sasa ni?
Ushikishe.
Hey, rada. Ah, ya. Ina itaweza kweli? Hebu nione.
Ana iko fiti.
Ai, hapana, sioni nikiwezana na hii.
Itakuchangamsha. Hii ni mali.
Ai, hapana, hapana, hapana.
Ai, natisha wewe msikia. Kwani ndio umekuja na makarao? Ah, wewe.
Na utanisukuma.
Madam Chief. Ndio mzee anasumbua sana huyu.
Huyo ndo anaitwa Bwana Morris.
Huyu hapa mhalifu kabisa.
Huyu ndo bwanako?
Ni bwanangu.
Ndio unasema alipi mtoto school fees. Mtoto ndo huyu.
Ndio.
Naona hata akiwa na uniform naona kweli ni mwanafunzi.
Eh, kazi yangu hii.
Bwana Morris, mtoto ni wako ama mama alikuletea tu mtoto?
Mtoto ni wangu.
Na mbona hutaki kumpea haki zake?
Kama gani?
Mtoto ana haki ya kusoma. Nasikia school fees yenyewe huwezi kalipa. Wewe ni mwanaume.
Mimi ndio nalipa.
Mwanaume unajua tu kuzaa lakini hujui kumlipia school fees.
Nalipa school fees, nanunua uniform, naona hata ameng'ara.
Kwa hivyo huyo mama anawazimika akisema ulipi school fees.
Pengine ako na kichaa.
Uko na uhakika unachosema wewe? Halipi school fees.
Niko na uhakika kabisa.
Na huyu ni mtoto wako. Mbona unakana?
Kabisa ni mtoto wangu.
Hata yeye anafanya kazi, anaweza akamlipia.
Mtoto ni wako ndio au la?
Ndio.
Unalipa school fees.
Ndio.
Uko na ndio au la? Uko na uhakika?
Ndio.
Kwa hivyo je, niliandika hapa ni wazimu tu mama alikuwa ananipatia.
Unajua maisha ya nyumba ni kusaidiana. Kwa hivyo hata yeye.
Bwana Morris, kumbuka hapa ni kwa Madam Chief. Na unaweza pata mara mingi nimetuma summon huko huwezi kama. Ndio maana nikapatiana hadi wa arrest warrant.
Madam Chief, nilijaribu kukupigia simu haukuweza kushika simu yangu.
Simu kanipigia?
Ndio.
Sijasikia simu yoyote hapa, simu iko hapa sijasikia.
Hebu confirm. Nilijaribu kupiga simu yako, hukuweza kuchukua simu.
Kwani nilikuwa wapi? Simu imekuwa hapa kila wakati, mimi sijasikia simu ikilia. Sioni missed call ni hapa.
Okay. Kama wewe ni missed call, maybe nilikosea namba. Naomba unipe namba yako.
Maybe ulipiga kwa mtu mwingine, andika 07 29 68 08 33.
Okay.
Oh, kweli kweli Bwana Morris, nimeona. Ulikuwa umepiga ni kweli.
Unaona?
Haya, nimeona.
Nilijaribu. Yeah.
Lakini hii kesi mama, naona vizuri ni heri tuipeleke kwa wale mabwana wa kijiji. Wataweza kushughulika na hiyo kesi vizuri. Bwana Afadi, wapeleke kwa hao wazee wa kijiji, watadili na hiyo kesi. Haya.
Yes, madam. Nilikwambia hii kijiji ni yangu.
Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu.
Majuto huja baadaye. Unachopanda leo ndicho utakachovuna kesho. Maamuzi yako leo, matokeo yako kesho. Amua mbaya leo, lakini majuto yako kesho. Majuto huja baadaye. Majuto, majuto,
Shadrack, sasa nakuambia usiku unakaa nyumbani. Unaona, ushauri yangu nataka kukupea ni hii. Huku unakuja kanisani, tukuwe tunajifunza neno la Mungu. Wanasema saa hii vijana ndio wanaoingia kanisani, wanaabudu. Usiku unakaa nyumbani.
Sawa.
Nasikia Shadrack, kuja kanisani na kutia moyo ndugu yangu, kuja kanisani tukaweze kusikia neno tena, Mungu atatusaidia.
Nitajikaza ndakuja ni kanisani.
Nasikia Shadrack, uje nyumbani kama anakukataza jifiche tu, alafu kuje kanisani, sawa?
Sawa sawa, nimesikia. Sawa.
Uache mambo ya kukaa nyumbani. Mungu anasema njooni kwangu wenye mkono na mizigo mizito, nanyi nitawapumzisha.
Ndio, ndio.
Nasikia kuja kanisani tuendelee na hii ibada, Mungu atatusaidia mbeleni.
Sawa sawa.
Sawa Shadrack, usiku unakaa hivyo.
Amen.
Kuja kanisani tuishike neno kwa imani.
Boss. Boss.
Shadi, niaje?
Bana ndo nimerudi bana.
Umerudi?
Eh bana.
Ah, ni poa.
Eh.
Lakini unajua nini?
Eh.
Usiende bwana.
Eh.
Kuna ripoti yako bwana.
Ripoti kuhusu?
Sasa wewe ticha wako, una ticha, usinamjua? Ule ticha wako wa shule penye unasoma.
Acha. Oh, ule madam.
So alinituma by the way, aliniambia kwamba ukikuja
Eh. Eh.
nikuambia ya kwamba uko na exam, uende ufanye.
Niende nifanye exam hata bila kulipa fee.
Yeah, yani in short uende shule ufanye mtihani. Mimi nishakwambia uamuzi ni wako.
Oh, sawa. Sawa sawa, nimesikia boss.
Haya basi poa.
Sawa sawa.
Na kwani umetembea tu hivyo?
Ah, nilikuwa naenda tu kupiga ziara zangu huko.
Haya sawa basi.
Sawa.
majuto, majuto, oh majuto, oh majuto. Majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto. Majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Unachopanda leo ndicho utakachovuna kesho. Maamuzi yako leo, matokeo yako kesho. Amua mbaya leo, lakini majuto yako kesho. Majuto huja baadaye. Majuto, majuto,
Hii BBI kila mara huku BBI, kwani hii gazeti ya leo hii nayo ina maneno.
Mzee Mtenzi,
Oh, mzee mwenzangu, karibu Morris.
namna gani?
Karibu sana. Karibu, karibu. Oh, umepotea sana, sijakuona kwa muda.
Mimi nakwambia hata karibu nishindwe.
Karibu, karibu, njoo keti hapa.
Kwa nini maneno yanaenda kinyume kwa hii kijiji chako? Na wewe mwenyewe hauonekani.
Mambo gani tena? Karibu hapa.
Mimi maneno yamenikumba sana. Kule kwangu nyumbani.
Mhm.
Ai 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 ai. Maneno yamekuwa hivi hata nimetoka kwa chifu jana.
Mm.
Mke wangu nyumbani hatuelewani.
Aha.
Kijana ako huko kichwa ngumu, hatuelewani.
Mm. Shida gani?
Mke wangu kila mara, mara mchungaji, mara mchungaji.
Mm.
Mchungaji kwangu kumekuwa ni kama alivukia mbuzi ama kondoo ama kuku. Kila mara anakuja kwangu asubuhi saa 7, mchana, jioni, kila wakati.
Anaenda kinyume na utamaduni wetu, na nilisema mchunge mila na desturi zetu. Hiyo ni jambo muhimu sana. Hebu tuandamane twende huko kwako tuongee hii maneno.
Nakwambia hii maneno yamenisumbua akili.
Kwa sababu hii mambo inaendelea sio mzuri. Kwa kijiji changu hapa hivi.
Hmm?
Mnastahili, hii kijiji inatakiwa iheshimike sana. Hii kijiji inatakiwa iheshimike sana.
Yamenisumbua sana. Eh.
Tafadhali wacha twende tuongee maneno. Kuna watu wengine wacha nipigie nani simu angalau niweze kumuongeleza akuje tukutanie huko hivyo.
Mm. Huyu mzee mwingine huyu.
Yeah, wacha nipigie simu. Nataka tukae kidogo.
Ah, karibu sana mzee mwenzangu.
Wazee.
Karibu sana.
Boss.
Uko sawa?
Na hapa kwako kuna kazi, tukae hapa nje kidogo.
Kobi. Kobi.
Yes, boss.
Kuja na viti viwili huko.
Haya.
Leta hata hiyo, leta hata hiyo.
Hapa ni kuzuri sana.
Kaa hapa.
Oh, asante, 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 asante. Asante kabisa.
Karibuni.
Asante.
Oh, boss.
Na wewe kijana wako ni mzuri.
Anafanyaga kazi sana huyu kijana. Nampenda sana.
Asante.
Ni kijana mzuri.
Oh. Sasa wapi mke wako? Najua niko na muda kidogo na kazi mingi ya kufanya.
Mama Lucy. Mama Lucy.
Yes.
Mbona nakuita mara mbili? Mama Lucy.
Ndio Baba Shadrack.
Ah, niko hapa na mzee mwenzangu. Sasa mzee, unajua ndo mwenye kijiji. Jana nilikuwa kwa chief, akaniambia hii maneno ambayo tumekuwa vurugu kidogo na mke wangu nilete kwa wazee. Sasa nikaona juu ndo mzee mwenye hii kijiji, ndio nikakwambia tufike hapa. Unajua hatungeongelea kule peke yetu wawili, ingeleta shida. At least uweze kuongea na mke wangu tujue vile tutaweza kusaidiana.
Nimejaribu kupigia mzee Musyoki, sijui simu yake iko aje, acha nimpigie nione kama anaweza kuja. Siwezi ongea peke yangu. At least ukuwe na watu wawili waweze kusikia hii mambo serious kabisa.
Ukweli.
Mzee Musyoki, uko karibu? Oh, pole, nilifikiri uko karibu ukuje. Sawa tu. Asante. Mzee Musyoki hapatikani. Kwa hivyo
Lakini sasa kama wewe ndio kiongozi wa kijiji, unaweza maliza tu hii maneno, haiwezi kushinda wewe.
sawa sawa, si akae mahali tuweze kuongea kidogo.
Kobi. Kobi.
Yes, boss.
Kuja na kiti moja.
Na ilikuwa hata mke wangu akuwa hapa hivi.
Mke wako ako huku kwangu. Ah, siuite Mama Linda.
Sawa. Mama Linda, njoo huku nje tuongee kiasi.
Eh. Sawa.
Na akuja na kiti.
Na uje na kiti yako.
Sawa. Haya.
Wewe unapenda kukaa huku sana. Mimi nakungoja huko, umekuja huku.
Lazima unajua ni marafiki. Marafiki wakubwa hao.
Okay. Sawa, utakalia pande hii. Hapo ni mzuri. Sasa swali langu ni kwamba kuna maneno ambayo imetokea na wewe ujuavyo, mimi kama mzee wa kijiji unajua vile mimi hufanya kazi. Lakini sasa hii mambo imeenda kwa chief kwamba hao wameletana kidogo, wamezozeana. Sasa ningependa tu tuambie kidogo.
Ah, huu venye nimesema mwanzo, mke wangu hatuelewani. Na shida ni moja tu, kijana yake ambaye ni kijana wangu pia hatuelewani. Sasa sijajua ni kwa nini. Sababu kijana amekuwa kichwa ngumu sana. Huwezi mwambia jambo, ukimwambia na kurudishia, anitambui kama baba yake. So hilo jambo nasikia linanikera sana kichwa.
Ni hivyo mama, shida iko wapi na wewe kwa sababu ukaamua kwenda kwa chief, ilikuwa namna gani?
Shida imekuwa ni hivi. Mume wangu hataki kujukumika kwa majukumu yake kama mume kwa nyumba.
Alipii mtoto wake karo.
Mhm.
Mimi nikijaribu kuongea ananipiga.
Mm.
That's why nikakasirika nikaenda kwa chief.
Mm.
Haikukuwa rahisi but ilinisukuma hadi nikafika hapo mahali nilifika.
Lakini sasa unajua kuna mambo mengine lazima tuheshimu mtaa huu na uongozi ambao uko mahali hapa. Hmm? Anaenda shule, mimi nakutananga naye anaenda shuleni. Hmm?
Hapana, rafiki yangu aliniambia mtoto akienda shuleni anafukuzwa. Hata ukiangalia nguo zake zenyewe zimeraruka. Hebu niambie.
Mtoto kichwa ngumu utalipiaje school fees? Mtoto kichwa ngumu nguo utanunuaje? Lazima uone mazuri ya mwingine ndio na wewe utimize mazuri ya kwako.
Unajua sisi ni wazee wa hapa, na sisi tukiwa hapa wazee lazima tuheshimu na sisi tujue kwamba tuko na wake ambao wanatuheshimu, si kukimbia mbio mbio huku hivi na nini. Mimi wakati tunakosananga na wewe unakimbianga kwa chifu, si huwa tunakosana kidogo.
So
Hmm?
Lakini bwana mzee, unajua nini?
Mm. Mm.
Mtoto hata akiwa mbaya wala mzuri, inategemea na nyinyi wenyewe mmemlea aje.
Mm.
Akiwa mzuri ama mbaya, ni wako na huwezi ukamkataa, na ni lazima umlee kwa malezi ambayo inastahili, ili akuje kuwa mtu mkubwa, ili hata sisi kama wazazi wakati utazeeka atusaidie, kwa sababu nguvu zenye tuko nazo saa hii si zenye tutakuwa nazo huko mbeleni.
Mm. Mm. Mm.
Saa hii tunaangalia huyo mtoto sasa, tusipomfanyia maneno mazuri yenye inamsaidia, tusipompea elimu itakuwa vipi?
Mm. Nimekusikia, but ni mzuri umekubali kwamba
Onyo, onyo, onyo. Nimeleta onyo kwa hii kijiji. Onyo, onyo, onyo. Miungu amekasirika. Onyo, onyo, onyo. Hii kijiji, hii kijiji. Miungu, miungu amekasirika. Onyo, onyo. Miungu amekasirika. Mumesahau kuabudu wa mababu, mnaabudu kidini. Onyo. Na hii msipofanya onyo, nimeleta onyo. Msipotoa kafara hii kijiji, onyo, nimeleta onyo, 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 hii kijiji, hii kijiji. Mababu wamekasirika. Mtoe kafara wa mnyama mjamzito, labda, lakini msipotoa watu watakufa, kila kitu kitakufa. Onyo. Ninahisi nguvu zingine.
mnakemea aje nini mababu zenu wanaleta ujumbe, eh?
nyinyi ndio mnafanya tuangamie.
Mbona mnafanya hivyo? Mimi mzee kijiji niko hapa, mnafanya mnasikia ni ujumbe imekuja, eh?
Tokeni hapa, endeni.
Toka kabisa.
Mnataka kufanya tuangamie. Ala? Hawa kwa namna gani hawa?
Hii ni mambo gani? Sasa ndio hiyo unasikia ninasema watu wameleta mambo mingi hapa hivi, wanaleta miungu mingine wanataka kutuharibia, na sisi tuko na mababu zetu ambao tunafuata sheria za hapa. Eh?
Hii maneno
Yesu, Yesu, Yesu kila mara, Yesu, Yesu. Nini hiyo wanasema hapa?
itabidi tuangalie vizuri.
Eh? Nikasirika sana. Unasikia onyo imekuja. Hmm?
Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Unachopanda leo ndicho utakachovuna kesho. Maamuzi yako leo, matokeo yako kesho. Amua mbaya leo, lakini majuto yako kesho. Majuto huja baadaye. Majuto, majuto.
Lucy.
Yes.
Jeni, Jeni niwatayarishe mwende kanisani. Jeni.
Twendeni, mko smart.
Asante.
Lakini mmependeza. Mkienda church mtaletea? Utaletea Equity.
Kobi, umeshatayarisha?
Yes. Aisha watayarisha.
Ah, Lucy, mko sawa? Tuende tuombe, si ndio?
Asante.
Sawa, bye.
Bye.
Sawa, tutakutana Kobi.
Sawa, poa, haina shida.
Sawa.
Haya, si mtaniombea?
Sawa.
Haya.
Mnaenda wapi?
Tunaenda kanisani.
Kanisani. Kufanya nini kanisa?
Kuomba.
Kwa nini mmechukua boma yangu kuwa ya maneno na kanisa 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 kila wakati?
Baba.
Umemaliza kazi nilikupatia?
Bado.
Kwa nini? Rudi kazi.
Baba, kanisa ndio nafanya nisimame imara.
Rudi kazi. Rudi umalize kazi.
Kama si kanisa ningekuwa jambazi.
Nimekuambia urudi kazi.
Baba, sio vizuri kutupa Biblia chini, Mungu atakusamea.
Mnaenda wapi?
Kanisani.
Sawa, tutaonana.
Baba, na pesa ya kanisa.
Pesa ya kanisa
Ya sadaka.
sitawapea sadaka. Ndawapea pesa muende mnunue switi, sawa? Muende mnunue switi na msichelewe. Sawa? Mrudi haraka.
Ah, kesi salama.
Sisi njaa inatuuma, nyinyi mnatusumbua sumbua hapa. Ala. Imekuwaje? Kimekuwaje? Na venye kanjaa kanauma. Watoto wanatembea na hata afadhali ungekuwa na kadhao hivi.
Hakuna dinat bana ya
Mko ngapi? Utoe uradi.
Tena hivyo kwa kizeri.
Watoto hawana aibu. Njaa inauma, mtu anatembea na shilingi 50.
Ndani muite baba yenu oya.
Na Bible. Sasa hata Bible nayo hiyo umechukua ya nini?
Hii nini?
Achana nayo.
Bombo.
Njaa inatuuma, watoto wanatembea.
Tembeni na pesa, acheni ujinga.
Tena mwite baba yenu tumuibie.
Nini? Ati wakora? Hebu tuende, kaa hapo nikuje. Twende.
Twende, twende, twende. Boss. Twende. Nini? Twende tufuate. Ah, unapiga mtu wetu.
Dad, yawa.
Yo, kuja hapa. Nyinyi ndio mnapiga. Mnapiga kijana.
Kumbe wewe ndio unaleta hapa ngori eh? Hata una aibu kutukuta kwa nini zetu hapa.
Ngoja tulia. Tulia,
Chukua hiyo ndio. Funga hiyo mkono, funga mkono yote.
Unaona aibu wewe baba, unakuja huku.
Wewe.
Fagia kwako sawa.
Wewe Hapana.
Hapana. Hao vijana.
Nilikukataza tu maneno kusikia. Chezange na vijana.
Waambie nitawapata tu nyinyi.
Vijana watakumaliza.
Nitawapata siku moja.
Wameenda.
Watakumaliza.
Wameenda.
Vijana watakumaliza baba.
Wako wapi?
Pole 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 pole.
Afande, kwa nini umekuja kama umechelewa hivi?
Mzee kwani?
Kwa nini umekuja kama umechelewa?
Pole kabisa, pole pole pole. Pole.
Boss, pole sana.
Chezange na vijana.
Vijana wanataka kuniua.
Afande, mbona umekuja kama umechelewa?
Boss wangu.
Sijachelewa, nimekuja wakatoroka.
Boss wangu. Pole. Twende kwa nyumba.
Wewe ndio umepigwa.
Wame.
Tutafanya investigation sawa? Tafanya investigation tujue ni wapi.
Twende twendeni Lucy, twendeni.
Fanya investigation sawa?
Sasa sisi tulinyang'anywa ulifanya nini?
Lakini si askari ndio huyo amekuja.
Uleta hii kamba.
Ndio hii evidence.
Hii ndio itakuwa kama evidence. Enda kuandikisha huko report, sawa?
Evidence hiyo. Evidence.
Majuto, majuto, majuto huja baadaye.
I see it coming. Hmm? Yeah. I see. This is what my wife was. See. Okay. What is it? Hmm? No. No, I see. Yes, I see. I see it. I see it. Hmm? Yes. Come in.
Baba, ujambo?
Yes. Sijambo.
Unajua baba Shadrack amegongwa.
Yes, eh.
Ameumia vibaya sana.
Ai, niliona hii mambo, niliona hii. Hii hata nilikuwa nimeiona kabisa kabisa, nimeiona. Kumbe it is real. Hmm?
Unaenda kumwona?
Hebu twende twende. Hebu twende twende twende.
Oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye.
Uko aje? Umepotea mimi sana. Kwa nini?
Dadi, si tulisikia ukiambia bebu wako utaenda kumtibu.
Tokeni hapa. Shika mwende mnunue switi. Endeni.
Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto.
Wewe watchman.
Rudi hapa.
Karibu, karibu.
Pole nasikia nani ameumia, mzee ameumia.
Poa sana.
Pole sana.
Uko poa?
Hodi hapa.
Poa sana. Mnaweza ingia tu ndani.
Unaona sasa hii mambo tulikuwa mnatabiriwa, mnaambiwa hapa hii nyumba itafanya kazi na ndio imeanza kufanya kazi tuliambiwa.
Shadrack. Chukua uzito.
Mambo.
Poa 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 poa.
Uko fiti?
Ah.
Ai.
Baba yako
Mambo.
Poa sana.
Uko?
Niko bana. Nasema aligongwa juzi bwana, gogo kwa kitanda amelala.
nasikia mzee ni mgonjwa.
Ile maneno nilikwambia tu mimi.
Alimwaga magumu.
Huko amelala.
Hey. Mzee wako venye anakuwaga na kiherehere.
Wacha nilimwambia tu vizuri.
Kelele mingi.
Usicheze na hawa vijana, akakataa kusikia.
Sawa sasa.
Lakini tunamwambia tu atapona.
Ako wapi sasa?
Ako chumba cha kulala.
Oh.
Miungu tukasema itaanza kufanya kazi, tukaambiwa sasa ndio hii mambo imetokea. Unasikia aje mwili?
Niko na maumivu sana.
Ui,
Mpaka mbavu zimeshika.
hii sasa hata ustahili kwenda hospitali. Hii sasa penye imefikia, itabidi tu turudie miungu, tuende tutengeneze mambo yetu kabisa, tuite tambiko, tufanye tambiko. Itabidi tutafanye tambiko ndio hii mambo tuweze kumaliza hii mambo. Hii mambo sio mzuri. Wacha niite mkutano tuweze kutafuta kondoo tuweze kuchinja. Sawa sawa.
Okay. Sasa.
Wa. Hey. Wa.
Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto, majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye.
Hey babe, mambo.
Ah, poa sana.
Hata umenieka nimekungoja.
Nakwambia vijana karibu waniue.
Kwani ulikuwa umekosea nini?
Ah, mimi si unajua sikoseangi mtu.
Eh.
Ya tu ilikuwa furugu kidogo lakini hiyo maneno nilimaliza.
Hey, nakwambia.
Others, umekuwa aje?
Mimi niko fiti. Lakini nangoja tu ile kitu ulini promise.
Gani hiyo tena?
Nyumba, kwani umesahau babe?
Haya, haya.
Hey, hiyo nyumba nahitaji.
Hiyo lazima.
Lazima.
Si unajua kulingana venye mambo iko si mbaya.
Wow, ndio maana nakupenda.
Wewe ndio ule. Wewe ndio roho yangu.
Asanti sana. Nafurahia.
Waiter. Waiter.
Yes. Excuse me. Sasa hivi.
Poa sana.
Karibu sana. Ungepata nikuletee nini?
Mko na nini?
Tuko na food mingi sana, kuna kuku. Kuna inaitwaje, kuna ugali, kuna nyama. Unataka gani?
Kuna kinywaji?
Hizo zote ziko. Unataka gani specific nikulete?
Babe, sema jambo kwanza.
Unataka nikuletee nini?
Hebu songa kando na bebu wangu. Kwani kuna nini?
Excuse, niko kazi.
Si unapea customer X nini nafasi yake?
Sawa. Boss, nikuletee nini?
Niletee kinywaji chochote.
Na wewe je, unataka kuletewa?
Mbona niongelesha hivyo? Kwani mimi si customer?
Poa. Chagua hapo nakaa.
Huyo msichana unajua kwa kazi yake.
Lakini umemwangalia vibaya, nimeboeka sana.
Hapana.
Hiyo jicho umemwangalia nayo ni kama unamtaka.
Hapana, unajua lazima tu tumheshimu, ako kazi yake.
Ai, amekusmailia hadi nikashtuka. Hey.
Wewe umeona kweli?
Niliona anataka kwenda na wewe mpaka roho yangu ikaribu nimrukie.
Hapana.
Eh.
Unajua lazima tu tumheshimu, ako kazi yake. Lakini wewe ndio chaguo.
Enyewe, lakini hizo smile smile, ai, hazinibambi.
Wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Hazinibambi hizo smile.
Mm.
Boss, nishaleta.
Kwani hakuna maji hapa?
Mimi nitakunywa hii Sprite. Hiyo ndio napenda sana. Asante sana.
Sawa, karibu naenda hiyo.
Mbona unanirushia vitu hivi? Kwani kuna nini?
Excuse, nimepata chakula ni nini?
Hey, tafadhali.
Kuna nini? Mbona unanirushia?
Hakuna kitu.
Kwani mimi si customer unanijibu hivyo?
So ni customer na nimekupatia. Okay, ndio hiyo basi.
Uchunge? Kwani kuna nini? Tumekosania nini?
Madam, niko kazi.
Ama ni love wangu nataka?
Hapana, mimi simtaki.
Na mbona unamsmailia na kwa umesmailia?
Sasa nisismile, si niko kazi. I need to
Then
Okay, tafadhali.
smile.
respect your job.
Tafadhali.
Okay, nimekupata lakini next time.
Put chakula.
Kwenda, hebu enda hata ujinyonge na tishu ukitaka. Enda.
Madam, niko kazi, sawa?
Uko kazi na siuende.
Unajua hiyo ni rika ya babako. Next time watch out.
Kwenda huko, enda ukajinyonge. Jinyonge na tishu hata na slippers.
Hapa niko na maneno. Mimi nimeota ndoto na ninaona ikifanyika. Wakati tulikuwa wakati mwingine kwa mkutano vikao tukazungumza, mliona ile miungu iliponena, ilitamuka mambo mabaya kwamba itakuja kufanyika na mumeona ikifanyika. Mimi nimeota ndoto watu wanakufa, naona mpaka mzee hapa hivi amekufa, naona kijana amekufa, mpaka nikashtuka kijana wangu amekufa, nikashindwa ni nini. Alafu jina chest ikakuja. Sasa mimi nimeshindwa hii mambo ni ya nini? Hata ninataka inajiandika chest. Sasa nashindwa hii jina ni nini? Nimeiona chest. Ndio hiyo sasa ikakuja nikaona, alafu watu naona tu wanaanguka na kuona kijana wangu ameanguka amekufa, mpaka nikashtuka. So mimi ninataka nimewaita hapa ili tuweze kuita nguvu za mababu zetu na tuweze kuziona zifanyike hapa. At least tuweze kutabiria tujue maana ya hii neno chest. Kama tumekosea tufanye nini? Tutubu. Turudishie nini miungu ifanye kazi yake. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi ninaomba tu niite miungu ikuje mahali hapa. Hata tu mkinipinga, mke wangu mkinipinga, mimi nataka niite miungu zetu za area hii zikuje hapa hivi tuweze kujua hii maneno.
Na ndio ulisikia ule mama akisema kuhusu hii kitu, alisema watu watakufa.
Watu wamekufa sana. Hata wewe nimekuona ukiwa umekufa.
Uliota hii?
Umekufa na nikaona chest imetokea. Nikaona kijana wangu amekufa hapo hivi, nikashangaa nini. Sasa hii ndio mambo ninataka niite tuweze kufafanuliwa mzuri.
Walisema
Oh, nguvu zetu za hapa za miungu zikuje ziweze kutufafanulia haya maneno. Tuweze kujua hii miungu yetu ya ukoo. Asante sana.
Yes.
Tumekuwa tukiona hii neno chest imekuja.
Si wakati, si wakati. Yes. Kafara, kafara, kafara. Yes, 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 yes. Kafara, kafara. Mama mjamzito, mama mjamzito, mama mjamzito. Kafara ya mama mjamzito. Si wakati. Siwezi wasaidia bila mama mjamzito. Yeah, miungu iwezi wasaidia bila mama mjamzito. Yes. Asha, sha, sha, sha. Apakra, apakra. Pikiri, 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 pikiri. Sha, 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 sha.
Zinakuja. Hata pasta wenu ndio huyu mnasema pasta, pasta, pasta. Pasta, hebu fafanua hii kitu, hebu tusaidie hii maneno. Hii jina imetokea hapa inaitwa chest. Tunashindwa ni nini? Si ndio huyu anasema ndio kazi.
Anajifanyanga shujaa.
Anajifanyanga ndio hii sasa. Ndio hii anajitatua kabisa.
Tatua hii maneno. Maliza. Maliza.
Unasemanga unaweza, yaweza tuone hiyo. Wacha tuone hiyo sasa. Mungu wenu mnasemanga Mungu tuone. Hebu tuone Mungu wenu sasa. Mimi ninajua mganga wetu anaweza. Ninajua anaweza.
Mganga yenu amesema namna gani?
Mganga wetu anaweza kufafanua hiyo.
Fafanua.
Nyinyi na ametuambia nataka mto nini mjamzito.
Fafanua.
Asante.
Na nyinyi hamtaweza.
Mganga amesema
Mungu yuko.
Huyo Mungu wenu ndio tunataka tuone. Mimi najua mganga wangu anaweza.
Asante sana.
Anaweza. Miungu yangu inaweza.
Miungu zina nguvu.
Miungu hazina nguvu. Ni Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye ameziumba.
Malizeni hiyo kazi.
Hii ni kazi kidogo.
Basi.
Kaka kawimbo kamoja kakushukisha malaika wa Mungu mahali hapa ili tutili na hizi nguvu za giza ambazo zinaleta uoga katika hii kijiji.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Sasa kuimba
Baba, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda.
Mungu wa Israeli, wakati mwingine tunakuita kwa ajili ya nchi. Israeli.
Utakachovuna kesho. Maamuzi yako leo, matokeo yako kesho. Amua mbaya leo, lakini majuto yako kesho. Majuto huja baadaye. Majuto, majuto.
Majuto ndio mipasho mipasho. Kuna kitu nadai kwa show na wala si eti nafanya show. Unachopanda leo ndicho utavuna kesho. Ukiabudu miungu mwingine utalia baadaye kwa jasho. Yapasa kumwabudu Mungu mmoja ambaye ni mwanzo tena mwisho. Ya tena mwisho.
Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto. Majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye. Majuto, majuto, oh majuto, oh majuto. Majuto ni mjukuu, majuto huja baadaye.